Na mambo vipi bana, jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, niko na mmoja wa watu ambao wanafanya vizuri kwa mkoa wa Arusha au wana trendi kwa sasa. Kama upo Arusha umfahamu Mataifa, basi zurura zurura utamuona bana, na hapa niko na Mataifa. Brother, habari yako?
Poa, sasa vipi?
Kama kawaida, pole na majukumu.
Kama kawa babake. Asante, pole na wewe.
Asante bana, siku ya jana nilikuwa na mkuu wa mkoa aliweza kusifia kazi mnayoifanya na nyinyi kuweza kupata moyo.
Yeah.
Kwa upande wenu nyinyi kama mna mpango gani kwa mwaka 2025?
Kwa sisi kwanza tunamshukuru mkuu wa mkoa, ni mtu ambaye ametufanya sisi yeye ni marafiki mpaka sasa hivi, ni mwenetu, unaweza kaa naye ukapeana naye tano, ukafanya naye, ukaongea naye kitu unachojisikia na akakusupport akakushauri. Umeona eh? Tunamshukuru sana Makonda, pia tunamshukuru rais wetu Mama Samia kwa kuweza kutuletea hii kitu hapa, kutuletea mkuu wa mkoa ambaye anaweza kamechi na sisi. Nakumbuka siku kwenye speech ya Mama Samia alisema, alimwambia Makonda, unaenda Arusha unajua kuna nini. Sasa kumbe nimegundua ndo maisha kama haya tunakutana nayo. Inatupa hamasa kupambana kwa sababu ya vitu vinavyotokea. Umesikia eh? Kwa hiyo yeye mwenyewe unaona, umesikia pale amesema huu sio mchezo wa wauni, huu ni mchezo wa watafuta pesa. Kwa sababu ili ufanikiwe kuwa na kitu kama unavyofanya mwenzako anavyofanikisha, ni lazima utafute pesa. Mfano kama leo niko na gari ya mshikaji hapa, mshikaji wangu amebanwa job, ananitegemea sana kwenye mambo ya magari, labda ya Mataifa tufanyaje gari, tuwekaje rangi, nikamwambia hii rangi tu dokoe kwenye mtandao huko tukapata rangi ya Dodge. Ndio unaona hivi, lakini ni Mark X ya kipekee kwenye rangi, Arusha nzima hamna. Sasa leo nimefanya kitu kinaitwa burnout na hii Mark X. Kwenye Subaru imeshajulikana moto, imeshajulikana kuhusu mambo ya anti-lag na vitu vingine. Sasa mshikaji hayupo, amebanwa kazini, akanambia bana akapige burnout. Ndio ile burnout tuliofanya, ile ni mambo ya udereva. Sio kila gari pia inafanya, ni gari inayovuta nyuma yenye uwezo, engine kubwa kidogo. Na sio kila dereva anafanya. Na usiige ukafanya, fanya sehemu ya wazi ili ikikukataa angalau una sehemu ya kujitetea. Umeona eh? Sasa vitu kama hivi ameonyesha kwamba kutuonesha sisi kwamba sio wauni, hatufanyi vitu vya kiuni, ni vile tu pia mkuu ametusisitiza kwenye public ya watu tuache kupiga zile mantlagi. Unaweza kumshtua mtu alikuwa na mawazo yake, lakini kwenye mambo yetu tukaandalia event muhimu kama hizi ndio mahali ya kushow up magari yetu. Umeona? Tumeshapitia misukosuko, lakini kwa sasa hivi naamini vyombo vya usalama tumeshawaelewa na wao wametuelewa, wamegundua sisi ni vijana wa namna gani. Sio, hamna haja tena ile ya kufanyana kama vile sio watu tunaoelewana. Umeona? Nashukuru sana kwa hilo. Mimi nazidi kushukuru kwa hiyo yalotokea, nazidi kushukuru kwa sababu nasikia raha. Ndo kama ndo moja kati ya vitu ninavyopenda.
Mna malengo gani nyinyi kama TTMC Arusha? Mna malengo yenu yamekaaje?
Kwenye upande wa TTMC, malengo yetu kwanza tunamuomba mkuu wa mkoa na Mama Samia waweze kutujengea track ya drift na track ya drag race. Lakini kwa mwaka huu tulichokiandaa tarehe 13 kutakuwa kuna drift ya Arusha ya East Africa. Itakuwa ni mwezi wa 6 tarehe 13, na tarehe 14 na tarehe 15 itakuwa ni drag race Tanzania TTT Mererani. Umesikia? Hilo watu waeke pin na lieleweke, na tulioandaa ni Tanzania TTT kama mwanzo tulivyokuwa tumeandaa ni Tanzania TTT. Umeona eh? Na tutalifanya na mambo mengine yanaenda, tutashirikiana pia na mkuu wa mkoa wa Manyara, mkuu wa wilaya wa Manyara na mkurugenzi pamoja na afisa michezo wa kule. Bodi nzima imetuwekea mambo yetu sawa. Mpaka sasa tunawashukuru pia, watatupokea, lakini lazima drift itaanza tu siku ya tarehe 13 tutafanya jambo na kila upande watafurahi. Sisi hatuko kwa sababu ya kusema kule pasifanyike pasifanyike, fursa ikiwepo tunatembea nayo. Lakini hatumdestroy mtu yote wala hatumuoni mtu yote ni mbaya. Yeah.
Kwenye comment nyingi za mashabiki zako wamecomment kwamba kuna biashara ulikuwa unafanya before ya mawe, kuuza mawe. Amesema je, umeacha biashara ya mawe? Maana yake umekuwa mkitrend sana kwenye masuala ya issue za magari.
Yaani kiukweli mimi sijafanya biashara ya madini. Mimi ni mwana Apollo. Ni mchimbaji, tuseme ni mwana Apollo. Na kwa sasa hivi ni meneja wa mzee mlezi wangu Kasimu Mkali katika migodi yake. Na mimi ni mtu ninayezama mgodini, nikitoka na jiwe yangu namuuzia broker. Kwa hiyo mimi sifanyi biashara ya kuzungusha hela ya mawe. Natafuta jiwe ili nikaliuze niweze kukimu mahitaji yangu. Na mambo mengine ya magari huku tunapata fursa ndio zinatusababisha sisi kuweza kufanyaje? Kujikimu pia. Sababu mawe hayatoki daily. Mawe ni kusotea, kupambana na ukaza roho pia.
Wewe ni mmoja wa watu ambaye mna drip kila siku. Kija leo umevaa t-shirt fulani kama ya Blue Bahari, chini utakuta umevaa na suruali na kiatu fulani cha Blue Bahari. Vipi sira kodi zako? Unazingatia kitu gani kwenye kuvaa?
Yaani mshikaji wangu, kwanza nikueleze kitu kimoja. Napenda magari na viatu. Yaani ukija geto kwangu kuniibia usiniibie godoro na viatu.
Napenda magari na viatu.
Yaani napenda godoro na viatu na magari. Hivi vingine vyote nenda navyo. Sasa mimi najalisha hivi, nikivaa kiatu kitakuwa kina t-shirt.
Ndio.
Lakini t-shirt siipendi kama hicho kiatu.
Lakini suruale naweza nikafuata chafu ikakaa hata ya wiki. Suruale iwe chafu ya wiki, lakini nikigongea kiatu kinasafisha ile suruale.
Kweli.
Make sure, alafu kuna kodi nyingine. Zingatia, kuna kofia nikivaa itafuatana na hicho kiatu.
Kweli.
Umesikia eh?
Ndio.
Na mimi nisipovaa hii kofia nikipita mtaani mnijui mzee. Hii ndo sura yangu. Kwa hiyo nikitaka kofia nimeacha sura nyuma. Kwa hiyo siku hiyo sitaki kujulikana naacha kofia. Yeah.
Kwa haraka haraka tufanye drip check. Kofia kama shilingi ngapi?
Kangoli nyekundu na kangoli nyeusi bei yake ni laki. Zingatia hii si baret, hii ni kangoli. Ndio ukiambiwa chuga hiyo kangoli na nini ilizingatiwa pale. Hii ni laki. Nyeusi ukikuta nyeusi na hii ni laki, lakini zingine zinatembea 70 50. Yeah.
T-shirt.
T-shirt ya kawaida tu 20, suruali 20, viatu nakulana na hapo 90,000. Mesha.
Hapo moshingoni.
Shingoni kawaida tu ni gramu ni ya miaka hiyo nimenunua sana zamani, tena ni ile mtaani kwa mtu. Saa hapo ni kama kwenye 250,000 fresh, pete vigramu 99 fresh. Yaani ni mimi tu muonekano, sio kwamba navaa ili fulani anijaji kwamba nimevaaje. Mimi napenda hivi ni hivyo. Kwa sababu nakumbuka hata picha za utotoni nikiangalia mzee alikuwa ananipiga full jeans. Kwa hiyo nagundua mzee alikuwa anazingatia kodi. Yeah.
Bila kuchapa full jeans.
Picha za utotoni ninazo man. Yeah.
Bana, kwa kumalizia, kitu gani cha kuambia wananchi wa Arusha na watu ambao wanapenda magari kama ya kwenu?
Wananchi wa Arusha ni kama washikaji zangu hapa. Naona tuko nao, naona kama tumetembea tumefuatana hivi. Ni wanangu hao, ndio watu tunapeana nao shauri mambo mengi kwamba kuhusu magari. Kwa mfano kama tulivyokuwa tuko pale, nimemfuata huyu mshikaji hapa. Sharuku njoo. Njoo mwanangu, njoo njoo njoo. Aseme tu hapa shahidi. Tulikuwa tunatoka pale nimwambia mwanangu tunze magari. Aseme ukweli uongo?
Kweli kabisa.
Nimwambia mwanangu tutunze magari. Umeona? Sasa huyu ni mdogo kwangu na ni mshikaji. Umesikia? Ana kaka yake, ana baba yake, lakini familia zile zimekuwa marafiki. Na wakuja kwa mzee wetu nyumbani, wadogo zangu wale mapacha ambao huyu ndo rafiki yao wanakuja nyumbani pia. Kwa hiyo urafiki ule umejijenga zaidi na zaidi. Kwa hiyo huyu ameshanifanyia biashara, ameshaniagiza spare Nairobi, nimeshamkamilishia, nimemletea chuna toka Nairobi, amechuni SF yake. Ana enjoy. Aseme tu mwenyewe kama kuna baya la kosa kwa hivi kama Sharuku alikuwa hajui. Akasema nanunua hii gari lakini nisaidie kitu fulani. This time akija mdogo chini yake, sidhani kama atamnyima kumuelimisha kwamba fanya kitu fulani. Na mimi siwezi mshauri kwamba usimnyime mtu, kwamba mtu akitaka umvimbie. No, msaidie na yeye akue. Ina maana hata watoto wetu sisi hatujui watakuja kusaidiwa na nani. Kwa hiyo hiyo ndio ishi nzima.
Kwa kumalizia, mara mwisho tulifanya tulizungumzia sana changamoto yenyewe kukamatwa. Vipi la leo limeshatatuliwa?
Yaani hilo tatizo kwa sasa hivi naona limekaa sawa, kwa sababu mkuu wenyewe ameongea hapo kwamba sisi sio vijana wauni, hii michezo sio wauni ya watafuta pesa. Pia tumepewa maelekezo. Shida ilikuwa ni kwamba tunafanya tu zile, tunapita maeneo ya population, tunapiga maantlagi. This time tumerekebishika. Yaani tuko sawa kabisa, tumerekebishika haswa. Kwa hiyo zile sehemu ambazo sio za msingi, kuna msikiti, makanisa, population ya watu, kuna wale wazee unajua wanakaga kwenye vijiwe, kuna hospitali, polisi, zile sehemu zote za huduma, huduma ya kijamii za daily, na watu ambao wanaweza kaa kwenye maofisi ya watu yale ya silence. Hii mavitu tumeacha man. Hatufanyi tena. Lakini tukikutana na fursa kama hii ya Mheshimiwa Makonda alituletea, tunapita nayo.
Tuchapa kweli.
Tunazichapa babake. Yaani hapo injini ife ukajidogonye mfukoni.
Swali la mwisho la kizushi, je, ulitegemea kuwa mtu maarufu?
Mimi hapa sijui, sikutegemea. Sikutegemea kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sifanyi kwa sababu ya kuwa mtu maarufu. Najikuta tu mtu ananifahamu, ndio maana unaona kila machali wewe mataifa gwara, nampa tano, nampa tano. Sasa I don't know kwamba ile ndio inajenga au nini. Au maarufu labda ni kupitia gari, sijajua. Umesikia eh? Lakini mimi naona kwa sababu ya kupitia kwenye magari saa ingine unajizima tu ufahamu, lakini sio kwamba natumia kilevi yote man. Ndio imepelekea labda kuwa na hali hiyo.
Asante sana.
Pamoja sana babake.
Bana, big time sana. Jina langu naitwa King Mohamed, mpaka next time. I'm out. Ciao.